Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kuposti hapa hizi ni video akiwa na mwanaye Paula. Hizi ni video akiwa na mwanaye Paula na walikuwa Zanzibar, lakini tayari wamesharudi. Tayari wamesharudi. Kwa hiyo hizi ni video ambazo kipindi wako huko Zanzibar wakifurahi wakienjoy na nini. Alafu hapa Kajala Masanja akaja kaandika ujumbe ambao naona umepata comment za watu nyingi kweli kweli, ambapo Kajala anasema kwamba anasemaje? Kajala anasema kwamba hujaangalia size ya tumbo ushavaa crop top. Anasema jamani, saa itakuwaje? Hujaangalia size ya tumbo na tayari umeshavaa crop top. Jamani, saa itakuwaje? Akaweka emoji za kucheka sana. Manake kama tumbo lako ni kubwa basi uruhusiwe kuvaa crop top kwa sababu utachekesha. Angalia kwanza size ya tumbo lako ndo vae crop top. Sasa Kajala baada ya kuwa amesema hivyo, akaja akasema bibi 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 huyo bibi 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 huyo bibi bibi ali. Akaja akasema kwamba yani raha zikizidi na tumbo linafurahigi, sijui ni kwa nini, lazima tu katumbo kajishoo. Kajala Masanja akaja akasema wacha tu ni huzuni yani, kwa sababu kwamba please achana na mimi kabisa, please wachana na mimi kabisa. Akaja akasema he. Akaja akasema kwamba Babu wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Akaja akasema Kajala number 1 na 2, Kajala number 1 na 2 tena zote ni renji. Akaja akasema mchokozi wewe, kwa sababu kwamba sio size ya tumbo tu, hata umri ikiwezekana. Akaja akasema kwamba tunaongelea tambi. Akaja akasema yawezekana utumbo wewe, kwamba yawezekana una utumbo wewe, kwamba yawezekana una mtumbo eke kwamba huyu aliyesema kwamba angalia pia na umri. So huyu hapa anasema yawezekana una mtumbo, ndio maana umekuja kumcrush Kajala Masanja, kwamba asiangalie tu size ya tumbo bali angalie pia na umri wake. Je, unaruhusu tumbo lake kubakizwa wazi? Akaja akasema leave me alone. Kajala akaja akamcheka kweli kweli. So huyu hapa inavyoonekana ni kwamba ana tumbo na anavaga crop top na humfanyi kitu. Akaja akasema bibi mrembo, wewe huogopi? Kwa sababu kwamba kama Teddy Bear anaweza vaa crop top, who am I not to wear, very cutest, very demure. Yakaja akasema mimi mwenyewe najivaliaga tu na hata sijali. Yakaja akasema very mindful. Yakaja akasema umenichekesha isee. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, kwa hiyo tuzingatie matumbo kwanza, sio? Kajala akaja akacheka. Huyu akaja akasema usitufokee. Kajala akasema tulia nyau wewe. Kwa sababu kwamba beautiful K, bibi Amara ni mrembo. Huyu akaja akasema unajua nakupenda sana wewe, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba sio size ya tumbo tu, hata umri. Na tukishapata mjukuu ni aibu sana kuacha tumbo wazi. Yakaja akasema kwamba hili bwanga nalitamanigi sana. Yakaja akasema kwamba hii mwaka tumbo nje bila aibu. Yakaja akasema mama mkwe, tuoneshe kalio lako basi, tukalipigie nyeto. Yakaja akasema kwamba umevaa cheni aliyokuzia Harmonize. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mie navaa tu na tutajua huko huko mbele ya safari. Yakaja akasema kwamba usitufokee Kajala Masanja tafadhali. Yakaja akasema kwamba rafiki yangu ni nini lakini. Yakaja akasema kwamba ni mwendo wa Cocomelon tu. Haya dada, haya dada Amara uje kuchukua toys huku uache simu ya mama ipumzike. Yakaja akasema umependeza sana mami. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Queen Mama I love you too. Anasema kwamba sending love from Nigeria here. My regards to our granddaughter. Huyu akaja akasema pia kwamba ustaa raha sana isee. Hilo buga angevaa dada yangu angeonekana kichaa, ila umevaa dada mkubwa umependeza. Kwa sababu kwamba Kajala 1 yani tu tena zote ni renji kaachiwa.
Eti kaachiwa korodani na deni la CRDB. Yakaja akasema kati ya msanii anaye ni kubari kwamba kati ya msanii anayejikubali okay, ni huyo Kajala Masanja, kwa sababu kwamba Coco Melon. Yakasema kwamba sasa mbona kama unatufokea jamani. Yakaja akasema tulia dadangu, mimi huyu ni role model wangu. Yakaja akasema katufokea sana bwana, sijapenda. Siku ya kuvaa crop top nitachekesha walionuna nyie. Akaweka emoji za kucheka kwamba siku akivaa crop top atachekesha walionuna, kwa sababu anajijua tumbo lake nadhani ni kubwa kweli kweli. Kwa hivyo anasema akivaa crop top atachekesha walionuna. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yani mimi mniache jamani, nitavaa tu, kwa sababu kwamba ila watu wanafaidi parefu sana. Siku hizi hakuna mwanaume asiyejiweza chumbani. Na umebaki wewe unasoma komenti hii. Yakaja akasema kitoto cha mwaka 2000 mama mkwe, kwa sababu kwamba hakuna namna msee. Baba bibi Amara, hilo bangalo umenunua wapi? Akaja akasema kwamba Harmonize nisamee, kwa sababu kwamba fedheha isee. Kwa sababu kwamba kiukweli Kajala Masanja wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba she is looking like ana miaka 20 guy. Yakasema kwamba we are adopting you, kwamba we are adopting you as our Nigerian Igbo Igbo Ada cause of that cap. Yakaja akasema pia kwamba hilo pensi lako mungekuwa bado mpo na Harmonize angeliazima kushutia video. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo sisi wenye nyama nyama nini tusivae. Yakaja akasema Tanzania mnielimishe size ya mnielimishe size ya Kiswahili mnasema ka ana maana gani wewe? Yakaja akasema dawa ya kuondoa harufu mbaya. Okay. Kwa sababu kwamba tuwakilishe msukuma mwenzangu. Haya bwana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.